Jana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha alafu akaambatanisha na ujumbe ambao design kama watu hawakupata kuelewa moja kwa moja kwamba nini ambacho msanii huyu alikuwa akimaanisha, au sio? Aliweza kuposti picha alafu akaandika kwamba uongo mwisho Chalinze. Sasa by the way tunavyojua kwamba mtu labda kama unatokea kule mikoani, wilaya mwisho kabisa kukutana nao kabla hujaingia hapa Dar es Salaam ni wilaya ya Chalinze, au sio? Kwa alichokuwa kikimaanisha ni kwamba labda kama una vitu vya kufake au na maisha fulani hivi ya uongo, hakikisha kwamba unapofika Chalinze kabla ya kuingia Dar es Salaam, hivyo vitu vyako vyote unaviachia huko, au sio? Lakini unapoingia hapa Dar es Salaam hakikisha kila kitu ambacho unakifanya kina ukweli ndani yake. Lakini ukidanganya au ukifeki maisha, one day utakuja umbuke. Sasa mama yake, mama mzazi wa Diamond Platnumz aliweza kucomment na hapo chini kwamba pale uwezo wako unapokuwa wa chupa ya chai ya vikombe viwili alafu na fosi viingie vinne, pole sana, chili dogo utapasuka msamba. Unaona eh? Kwa hiyo huyu mamake bwana akaja akasema kwamba unapokuwa na uwezo au unapokuwa na chupa ya chai yenye uwezo wa kubeba vikombe viwili tu, alafu wewe una fosi kwenye ile chupa viingie vikombe vinne, design kama unaweza ukapasuka msamba. Kwa hiyo akamwambia kwamba dogo chili, au sio? Alafu akaweka emoji fulani hivi vya kucheka. Sasa design kama huu ujumbe wa Diamond Platnumz pamoja na mama yake vikaja vikazua mjadala fulani hivi kwamba hawa watu walikuwa wanamsema Hamisa Mobetto, au sio? Kama tunavyojua kwamba Hamisa Mobetto hivi jujuzi aliweza kufanya birthday ambapo aliweza kujizawadia zawadi yake ya gari, au sio? Sasa watu wengi sana waliweza kusema kwamba ile gari bwana Hamisa Mobetto kadanganya, ile gari sio yake na vitu kama vile. Watu wakapata kuchukua hiyo story ya Hamisa Mobetto alafu akaunganisha na ujumbe wa Diamond Platnumz pamoja na comment ambayo aliandika pale mama yake Diamond Platnumz. Sasa watu wakaanza kusema kwamba gari la Hamisa Mobetto linaonekana bado linawasumbua sana vichwa watu, unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba hawaamini wanachokiona, walifikiri ni wao tu wana uwezo wa kujitoa kwenye umaskini. Maisha ya Hamisa yanawawasha watu wengi sana. Ukimuona Lokole anavyoongea ni kama mtu anataka kulia. Na kama tunavyojua kwamba kwenye ile sakata la kwamba Hamisa Mobetto ile gari sio la kwake, design kama ameweza kudanganya Watanzania. Juma Lokole aliweza kuelezea hilo na kuweza kusema kwamba yeye haamini kama Hamisa Mobetto anaweza akapata pesa ya kununua gari, au sio? Kwa hiyo hapa anasema kwamba design kama unavyomuona Juma Lokole anavyoongea ni kama vile mtu anataka kulia, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba I thought alisha move on. Sasa mbona bado anamfuatilia? It means kwamba hawaja move on. Mungu ndiye aliyeanza kumbless Hamisa Mobetto, wao watakalia tu kuongea, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hawaamini wanachokiona, walifikiri ni wao tu. Kuna mwingine akasema kwamba yani kabisa nimejifunza vitu vingi sana. Hivi mtu kama Diamond Platnumz ndo wa kuongelea gari la Hamisa kweli? Mwingine akasema kwamba Hamisa ni kiki, yani familia nzima inapambana na mtu mmoja. Kwani mnateseka nini gari la kuazima? Kwani nyie pia mna magari yenu? Na tunaweza tukasema kwamba hata lile gari la Tanasha ambalo mlimzawadia, mbona kwa sasa hivi hatulioni tena? Maanake huyu akakumbushia kwamba design kama Diamond Platnumz aliweza kumpatia gari Tanasha Donna, lakini wanavyodai kwamba watu hawalioni tena hilo gari, au sio? Kwa hiyo kazi yao tu ni kufuatilia maisha ya watu, ya kwao wanayasahau. Kuna mwingine akasema kwamba Mama Dai unasubiri uletewe, Hamisa ni mtafutaji, hamfanani hata chembe, hebu mwache binti wa watu, unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba yani hii familia haijawahi kupitwa na jambo. Kuna mwingine akasema kwamba nimecheka sana. Kuna mwingine akasema kwamba du, gari linawatoa roho. Kuna mwingine akasema yani huyu mama na mwana akili zao zimebeba mimba za chuki. Kuna mwingine akasema kwamba Tanasha Mzungu sijui nini kilichomfanya akaingia kwenye hii familia, furu Swahili, unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba wanateseka na roho zao mbaya, unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba chuki za waziwazi jamani, yani wameshindwa hata kujificha. Kuna mwingine akasema kwamba mama anakufuru huyu, we mwanao alizaliwa na pesa, salianza huko kwenye chupa ya chai ya vikombe viwili. Usisahau kuwa kuna Mungu na Mungu sio mjomba wenu, basi awape nyie tu kila siku, wakipewa wengine maneno kana kwamba mwanao ndiyo Mungu. Na vinaweza vikayuka vyote ukashangaa, ila Hamisa ulichokosea ni kuzaa na hii familia. Vita mbona vinaonesha kabisa waziwazi kwamba vinapinga mafanikio yako, au sio? Lakini tunakuombea Mungu, endelea kusonga mbele. Unaona eh? Kwa hiyo hapa ametoa ujumbe mrefu sana design kama anasema kwamba Mama Dangote bwana amesahau kwamba Hata mwanae alianzia huko huko kwenye vikombe viwili vya chai, au sio? Sasa asisahau kwamba pia kuna Mungu ambaye ndo mgawa riziki. Kuna mwingine akasema kwamba ndiyo maana Zari anawakomeshaga, yaani familia haipendi kabisa kuona mtu akipiga hatua, lazima tu wapambane naye ili wamshushe. Kuna mwingine akasema kwamba nyumba nzima wameumia vibaya, yaani hawaoni haya kumfuatilia Hamisa mtoto mdogo kweli. Kuna mwingine akasema kwamba wao wenyewe washaendesha sana magari ya kuazima, unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba pale maji yanapokufika shingoni unabaki unatapatapa. Kuna mwingine akasema kwamba wamepaniki wanga wakubwa, mbwa koko, hawaamini, walizani wao tu ndo wataweza kufanya kila kitu. Yaani Hamisa tunakuombea Mungu zidi kusonga mbele zaidi. Unaona eh? Kwamba design kama Diamond Platnumz pamoja na mama yake wamepaniki kumwona Hamisa Mobetto kajizawadia zawadi ya gari. Kuna mwingine akasema kwamba mbona mnaumia. Kuna mwingine akasema kwamba Diamond roho yake mbaya tu, anataka yeye ndo apate, wenzie wakipata waongo. Sasa Hamisa, endelea kusonga mbele mama, achana na hao wenye utajiri wa masharti. Unaona eh? Kwa hiyo hapa anasema kwamba Diamond Platnumz design kama utajiri wake una masharti, au sio? Kwa anamwambia kwamba Hamisa endelee tu kusonga mbele. Kuna mwingine akasema kwamba yani hawa wanahangaika jamani, sasa wao si wana uwezo, Rose nawaumia nini? Dai na yeye sijui bado anamtaka huyu. Da, siamini kwa kumtupia madongo hivyo mwenzake. Alafu Diamond Platnumz anakoelekea sijui itakuwaje. Kuna mwingine akasema kwamba Rose na watoka. Kuna mwingine akasema kwamba anataka kila siku wapewe yeye, hataki maendeleo kwa wenzake. Kuna mwingine akasema kwamba hiko kibibi bora tu kimpende Hamisa, kikizidi kumchukia ndo basi kabisa ataendelea kufanikiwa zaidi na zaidi, na hata si muda mrefu atahamia katika mjengo wake, ndio watakufa kabisa. Unaona eh? Kwa hiyo huyu hapa anatoa ushauri kwamba design kama mama Diamond Platnumz angempenda tu Hamisa Mobetto, kwa sababu anavyozidi kumchukia basi ndo mafanikio yake anazidi kukua maradufu, au sio? Na akasema kwamba muda si mrefu Hamisa Mobetto atahamia katika mjengo wake, hapo ndo atakufa kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba yani wanahangaika familia nzima jamani. Kuna mwingine akasema kwamba da, si kwa uswahili huo. Kuna mwingine akasema kwamba wanasumbuka sana mama na mwana. Kuna mwingine akasema kwamba jamani. Kuna mwingine akasema kwamba hao watu nahisi ni wachawi, wanapenda kuonekana wao tu ndo wana uwezo, wakifanikiwa wengine waongo. Kuna mwingine akasema kwamba kwani Mungu kamwandikia Diamond Platnumz na mama yake tu, hata Hamisa pia kaandikiwa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ukiona ex wako na familia yake nzima inakufuatilia maisha yako kila siku, jua kuna kitu ambacho kinawakosesha la kuhusiana na wewe, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba huyu Diamond naye hatujasahau uongo wake. Alisema anamuoa Tanasha Donna Valentine mwaka jana, ila hadi leo hola. Kuna mwingine akasema kwamba Hamisa homa ya jiji bwana. Kuna mwingine akasema kwamba yani hawa watu Waswahili sana da, God forgive them. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba huyu mama Mungu amsamehe tu bule. Hawa ndo wanaofanya kina mama mkwe wachukiwe kwa ushenzi kama huu. Unaona eh? Kwa hiyo hapa anasema kwamba design kama huyu mama Dima Dangote, Mungu tu amsamehe, na huyu ndo chanzo cha wale mama mkwe wengi kuchukiwa na wenga wao, au sio? Au na watu ambao wameolewa na watoto wao. Kuna mwingine akasema kwamba nimeamini Hamisa yupo vizuri, yani mpaka watu waliomzidi kila kitu wanamuongelea, hakika viumbe wazito. Yani Hamisa kuonesha gari tu, watu kazi zao wameacha na kuanza kumfuatilia yeye, mtu ambaye hajawasemesha hata kidogo. Unaona eh? Alafu akamalizia kwa kuandika kwamba ongera sana Hamisa. Kuna mwingine akasema kwamba cha kushangaza wao wakipeana zawadi zao wanaonesha mitandaoni, lakini Hamisa kaonesha wao wamepaniki. Kuna mwingine akasema kwamba hii familia mimi yani ningekuwepo kwenye hii familia mimi ningekuwepo tayari ningekuwa nimeshamvunja mguu mama Diamond Platnumz. Kuna mwingine akasema kwamba yani mpate nyie tu, wakipata wenzenu waongo. Da, vikombe viwili vya chupa ya chai vimeingiaje hapo? Kuna mwingine akasema kwamba roho mbaya tu, walizani walivyomdhalilisha mtoto wa watu, atakimbia mji na bado watazoea tu, kila mmoja atashinda mechi zake. E bwana, comment ni nyingi sana ambazo kila mmoja bwana alionekana kuziandika hapa kuhusiana na kile kitu ambacho wameweza kukiandika mama Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz. Watu wengi sana wameweza kulinganisha hiyo story pamoja na ile story ambayo ilikuwa inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Hamisa Mobetto lile gari hajajizawadia bali lile gari kazima.